Yesu Kristo. Basi tunaanza ibada ya mkesha wa Pasaka. Ibada hii tutaanza na kubariki moto hapa nje. Baada ya kubariki moto, tena moto mpya, tutawasha mshumaa kutoka katika moto huu mpya na tutaandamana kuelekea ndani. Na kwa namna ya pekee, kwa vile tuna wakatekumeni wetu ambao tunawaangazia kwa mara ya kwanza mwanga huu wa Kristo, watatutangulia ili waweze kuona njia ya uzima ambayo inapita katika mateso, msalaba wa Kristo ambao una matumaini. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa sana, usiku huu mtakatifu sana ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alitoka mautini akaingia uzimani, kanisa linawaalika wanawe waliotawanyika popote duniani wakusanyike ili kukesha na kusali basi kama kumbukumbu ya Pasaka ya Bwana, kwa kusikiliza neno lake na kutukuza mafumbo yake, tutakuwa na tumaini la kushiriki ushindi wake juu ya mauti na la kuishi pamoja naye kwa Mungu. Tuombe. Ee Mungu ambaye kwa njia ya mwanao uliwapa waumini wako moto wa mwanga wako, utakase moto huu mpya na utujalie sisi tuwake tamaa za mbinguni kwa sikukuu hizi za Pasaka, kusudi tupate kuzifikia kwa roho safi sherehe za mwanga wa milele kwa njia ya Kristo. Kristo jana na leo, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Nyakati ni zake na karne pia, utukufu ni wake na enzi pia, kwa karne zote za milele. Amina. Kwa majeraha yake matakatifu na matukufu, na kutuweka salama, Kristo Bwana wetu. Amina. Wakatekumeni watakuja nyuma ya padri kwenye mwanga huu wa Kristo. Sawa? Mwanga wa Kristo.
Taa zote kanisani, ndani ya kanisa.
Pakavu katika bahari ya Shamu. Basi huu ndio usiku ulioondoa giza la dhambi kwa mwanga na wa mnara wa moto. Huu ndio usiku ambapo popote duniani kweli lazima dhambi ya Adamu iliondolewa kwa kifo cha Kristo. Kosa lenye heri lililostahili tumpate mkombozi mkubwa kama huyo. Usiku wenye heri kweli uliostahili peke yake kujua sana wakati Kristo alipofufuka kaburini. Huu ndio usiku ulioandikiwa, usiku utaangazwa kama mchana, na usiku ndio mwanga katika furaha yangu. Kwa sababu hiyo utakatifu wa usiku huu wafukuza maovu, wasafisha makosa, warudisha utakaso kwa wale walioanguka, na furaha kwa wale walio na sikitiko. Wafukuza chuki, waleta mapatano na wenye makuu wanyenyekesha. Basi kwa sababu ya neema ya usiku, upokee Baba Mtukufu sadaka ya jioni ya ubani huu, ambayo Kanisa Takatifu inakutolea kwa mikono ya watumishi wake katika toleo tukufu la mshumaa huu uliofanyika kwa nta ya nyuki. Na sasa twafahamu ubora wa mnara huu unaowaka moto kwa heshima ya Mungu. Na moto huu ingawa umegawanyika, haukupata kupungua kwa kuwasha mioto mingine. Kwa maana waliwasha nta na kuyeyuka, iliyotengenezwa kwa na mama nyuki kuwa umbo la hiyo nzuri. O usiku wenye heri kweli, uliowanyang'anya Wamisri mali, Ndiye yule aliyetoka kuzimu akawaangazia wanadamu kwa utukufu. Basi tunakusihi Ee Bwana, utujalie nyakati za amani kwa furaha hizi za Pasaka, ututawale kwa ulinzi wako wa kila siku, utuongoze, utukinge sisi watumishi wako na mapadre wako na waamini wako wapenzi, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransiski na Askofu Mkuu wetu Yuda Tadei Ruwaichi na maaskofu wasaidizi Stefano Msomba na Henry Mcha Mungu. Uangalie pia hao wenye enzi wanaotutawala, uwaongoze kwa nguvu ya wema wako usio na mwisho na nuru yako. Uyaongoze mawazo yao yaelekee na amani, ili baada ya shughuli zao za hapa duniani wafike katika makao ya mbinguni. Wao pamoja na watu wako wote, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele.
Wapendwa, tunaingia katika sehemu ya pili ya mkesha wa Pasaka, na ni mkesha unaoshibishwa na neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa sana, tumeingia kwa shangwe katika mkesha huu, na sasa tusikilize neno la Mungu kwa moyo wa utulivu. Tutafakari jinsi Mungu alivyoliokoa taifa lake wakati ulipowadia, na mwishowe akamtuma kwetu mwanawe awe mkombozi. Tumwombe Mungu wetu atimilize kazi hii ya Pasaka yenye kuleta wokovu ili tupate ukombozi kamili. Tuketi kwa ajili ya masomo.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi sura ya pili aya ya pili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda, ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira ya siku na miaka. Tena iwe ndivyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mdogo utawale mchana, ule mkubwa utawale mchana, na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai Nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho chini ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya saba. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Neno la Bwana.
Nchi imejaa fadhili za Bwana.
Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe. Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena." Basi Ibrahimu akazitwaa kuni na hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, "Baba yangu." Naye akasema, "Mimi hapa, mwanangu." Akasema, "Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahimu akasema, "Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao, mwanao wa pekee." Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, "Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibariki, kwa sababu umetii sauti yangu. Neno la Bwana.
Bwana ndiye fungu la posho langu, nalo kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu. Nimemweka Bwana mbele yangu
Cha Kutoka sura ya 14 aya ya 15 hadi sura ya 15 aya ya kwanza. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao. Na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku. Na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu. Nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kupambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akafukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni makuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyookoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakaona Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema.
Nitamwimbia Bwana, kwa maana ametukuka sana. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu, vilindi vimewafunikiza. Walizama vilindini kama jiwe.
Tukutukuze kwa utumishi safi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 3 hadi ya 11. Ndugu zangu, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayevingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama aliyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuko katika usiku wa Pasaka, kesha la Pasaka, tukifurahia ushindi wa kifo cha Kristo kwa ufufuko wake. Labda kabla sijaingia kwa mahubiri au tafakari, tukumbushane usiku huu wa Pasaka una mambo yake. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni ile ya neno la Mungu ambalo lilitanguliwa na ibada ya kubariki moto. Kubariki moto mpya. Moto mpya maana yake ni maisha mapya. Na kutoka moto huo tuliobariki pale nje, tuliwasha mshumaa. Na katika huo mshumaa taa zilizimwa zote ndani. Na padri akaimba kiimbilizi, Mwanga wa Kristo. Na sisi tuliitikia tumshukuru Mungu. Sasa napenda tukumbushane ili tunapofanya maadhimisho hapa Makoka iwe sawa na maadhimisho ya sehemu nyingine ya kanisa zima. Umaana ule wa mwanga wa Kristo, sisi tunamfuata Kristo. Padre au shemasi anabeba mwanga, anatangulia, na nyuma yake anafuatiwa na wale wakatekumeni watakaobatizwa. Wanamfuata padri aliyeshika mwanga wa Kristo. Na wakatekumeni tunawapa heshima, wanafuata wapi? Wanafuata wapi?
Tunataka kuambia maisha ni giza, lakini Kristo akitangulia, sisi tunatembea katika mwanga wake. Ibada ya utulivu ni hii, watu wote wanatulia, wanamwacha Kristo anayetutangulia katika ule mwanga, Lumen Christi, na nyuma wanakuwepo nani? Wakatekumeni. Napenda kulisisitiza hili kwa sababu siku moja anaweza kuja askofu kwa ibada ya mkesha, mkifanya kama leo askofu atakasirika. Anayetangulia ni nani? Padri na mwanga wa Kristo. Anafuata nani? Wakatekumeni. Wengine wote tunatoka nyuma. Hatuna haja ya kwenda kukimbilia viti. Kanisa hamjalijaza, kanisa liko na nafasi. Kwa hiyo niombe tu, nasema mbele ya baba paroko, kwa sababu liturujia sio tu ya hapa Makoka, ni mahali popote. Tuwape heshima hawa na tumpe heshima padri, na sisi kiteolojia tunamfuata Kristo anayetupitisha katika giza la maisha. Kwa naomba kwa Pasaka ya mwakani mfanye kwa utaratibu, kwa utulivu sana. Wale kamati ya ibada watuongoze, kusiwe na vurugu vurugu. Sasa baadaye mimi nitaka kuacha kuimba ule mwanga wa Kristo, kwa sababu nyinyi mmeshatangulia, mmeshaona. Sasa kuna haja tena kuambia watu mwanga wa Kristo? Hamna eh? Sasa hili tuliseme kwa kurekebisha, kwa sababu kuna siku anaweza kaja askofu akashangaa akasema mbona hawa wametangulia kabla ya mwanga wa Kristo. Kwa hiyo hili ni kukumbusha tu, ndio utaratibu unaofanyika. Sawa jamani eh? Sio kuwasimanga, sio kuwasema, wakati mwingine ili muweze kuelewa maana ya mshumaa huu unatutangulia, na taa zote zinazimwa, halafu tutakuja kuwasha tukiwa hapa kwa utulivu kabisa. Huyu anawasha taa yake, mshumaa wake, lakini hawa watutangulie, kwa sababu leo hawa ndio wafalme wetu hawa. Hawa wakatekumeni, msiwaone hivi, ndio wao wanachukua nafasi ya kwanza. Tumewaandaa kwa majuma manne kwa matakaso yote, na leo ndio usiku wao. This is their very night. Leo ndio usiku wao, na ndio maana naona wamekaa hapa mbele. Muda mfupi baadaye tutawabatiza, wataingia katika maisha mapya. Kwa hiyo liturujia ni utaratibu na nidhamu na nidhamu na nidhamu. Tukiifuata vizuri, liturujia inapendeza sana, inapendeza sana. Jingine, kabla ya mahubiri, tumechukua masomo mangapi? Mangapi? Matano. Usiku wa leo unakuwa na masomo mengi sana, lakini nilipoulizwa na kwaya na hata baba paroko akasema kwa sasa tuna ubatizo, hatuna haja ya kuwachosha waumini, tuchukue masomo matano muhimu. Tumesoma somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo, uumbaji. Somo la pili, Ibrahimu anamtolea mtoto wake sadaka Isaka. Somo la tatu la Kutoka, halafu tumechukua waraka kwa Warumi na Injili kutoka mwinjili Marko. Kwa tuna masomo matano ambayo yanajitosheleza, na nitafundisha au nitatafakari pamoja nanyi kwa kifupi tuweze kuona muunganiko hawa ya masomo usiku una maana gani, una maana gani. Na katika kusoma, nashukuru sana wasomaji walikuwa wanasoma neno kwa neno, tunawasikia. Hongereni sana wasomaji, yaani kila neno. Utajiri wa Ijumaa Kuu na utajiri wa kesha hili ni neno la Mungu. Na neno la Mungu linahitaji kuliandaa, kulisoma kwa makini, kwa sababu wanaotaka kulisikia ni hawa. Kwa hiyo nawashukuru wasomaji, mmetusaidia, mmesoma neno kwa neno na tumeelewa Mungu anataka kutuambia nini. Sasa mafundisho ni haya. Mafundisho ya usiku wa leo, tuna bustani tatu. Tuna bustani ngapi? Bustani tatu. Bustani ya kwanza ni ile tuliosikia katika uumbaji. Mungu ameumba kila kitu. Ameumba wanyama, ameumba mimea, ameumba samaki, ameumba ndege. Na baada ya kumaliza yote, tunaposoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 31, Mungu akasema, tazama yote mema, tazama yote mazuri sana. Unajua, ukiwa katika nchi nzuri huwezi kujua kwamba Mungu ametuumbia mambo mazuri.
Wenzetu wazungu karne ya 15, wakati mapinduzi ya viwanda yanasumbua Ulaya, wakaanza kutengeneza mashine mbalimbali. Baadaye wakajiuliza hizi mashine zitapata malighafi kutoka wapi? Wakaanza kutembea sehemu mbalimbali, explorers wakatembea sehemu mbalimbali, wakawaambia kule Ulaya kuna nchi nzuri Afrika, nchi nzuri Latin America, nchi nzuri. Wakaenda mpaka India. Kuja kwetu walishangaa sana, kina Stanley, kina Livingstone walishangaa mito, walikuwa wanajiuliza mto Naili unatoka wapi? Chanzo cha mto Naili ni wapi? Walitembea wakaona, mbona kuna mlima una theluji Kilimanjaro? Wakasema kuna ziwa Tanganyika, Rift Valley. Walizunguka kote, walishangaa. Na karne ya 18 wakatupokonya hiyo bustani, wakaifanya Afrika kama bustani yao, Afrika kama koloni lao. Cha msingi walisahau Mungu ndiye aliyeumba haya yote. Mungu ndiye aliyeumba mito mizuri, Mungu ndiye aliyeumba maziwa mazuri, Mungu ameumba uoto wa asili mzuri. Kwa hiyo somo la kwanza linataka kutukumbusha tuna dunia iliyoumbwa vizuri, dunia iliyoumbwa vizuri. Kitu gani tumekosea? Kitu gani tumekosea? Yule aliyekabidhiwa ameitumia vibaya. Na huyu ni nani? Ni Adam na Eva. Wakatenda dhambi kwa uroho wao, kwa uchoyo wao. Wameambiwa matunda yote ya mti mtakula, msile matunda ya mti huu. Wao wakapotezea, wakasema hapana, Mungu anatuficha matamu, Mungu anatuficha mazuri. Wakafanya dhambi, na wanapofanya dhambi wanapungukiwa sasa utukufu wa Mungu, wanakuwa uchi, wanakuwa uchi. Na Mungu anapomuuliza Adam, uko wapi Adam? Yeye anasema mimi niko uchi. Adam, uko wapi? Where are you Adam? Anasema mimi niko uchi. Hakuna uhusiano kati ya uko wapi na kuwa uchi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, kwamba mimi niko uchi. Na kwa kweli tunapochezea bustani hii, uumbaji wa Mungu, sisi tunakuwa uchi. Tunakuwa uchi kwa sababu mvua zitakosa mifumo iliyoeleweka. Zitakuja wakati mwingine nyingi, tunapata mafuriko kwa sababu uso wa nchi uko uchi. Tumekata miti, tumekata magogo yote, tumepeleka Ulaya, tumekata kuni, halafu nchi imekuwa uchi. Na baada ya kuwa uchi, sisi sio salama. Mvua zinatuumiza, mafuriko yanatuumiza, tunakuwa uchi. Hii sura ya nchi inakosa rutuba. Tunapanda miti au tunapanda mimea, haimei kwa sababu hakuna rutuba tena. Tumetengeneza uchi. Adamu alikuwa ameongea vizuri kabisa, niko uchi. Tunapochezea hii bustani wote tutakuwa uchi. Kwa hiyo tupokee dhamana ya kurudi katika ufufuko huu. Kufufuka sio tu kufufuka mwili na kupaa, kufufuka ni kurudia taratibu za Mungu zilikuwaje. Na ndio maana Baba Mtakatifu Francesco ametuandikia waraka wa Laudato Si, ambao unahusika na mazingira, akitukumbusha sisi binadamu tuliumbiwa bustani nzuri, tulipewa dhamana ya kuitunza, dhamana ya kuitunza. Tungelikuwa tuna uwezo, tungelikuwa tunamepanga vizuri, hawa katekumeni wote kesho wangepanda miti, kila mmoja mti wake hapa parokiani. Mwakani baba paroko, tukiweka utaratibu, kila mkatekumeni achukue mti hapa akapande nyumbani, ishara ya kuenzi bustani ya kwanza, bustani ya Adam na Eva. Kwa ninyi, kwa kuwa tujawapangia, lakini tutaangalia utaratibu wa mwakani, kila mmoja apande mti. Hii parokia yenu ya Makoka kama mnavyoiona ni nzuri sana, sio tu kwa majengo, lakini kila sehemu kuna mti, ndege wako wengi. Nilienda kama mwezi mmoja uliopita, nilikuwa Tabora Kipalapala seminari, alafu tulipomaliza kikao tukapita pale jimboni kwa baba Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, na tukaongea na Askofu Ruzoka, askofu mstaafu, askofu mkuu mstaafu. Pale mbele kwa wale wanaotoka Tabora, mbele ya nyumba ya askofu kuna miti mikubwa sana, na hiyo miti imeleta kila aina ya ndege.
Ndege wote ambao huwezi kuwaona Tabora mjini wako pale, kwa sababu wakienda sehemu nyingine hamna mti, wakienda sehemu nyingine watoto wanaopopoa na manati. Kwa sehemu ya kupumzika, ya kutaga mayai, kuangua vifaranga vyao ni pale Kathedrali Tabora. Kwa hiyo tunapopanda miti tunaalika ndege, tunaalika mvua na tunaalika utulivu, na ile hewa inachujwa na sisi tunatulia kabisa. Na ndio maana utaona vitoto wakati wa jua kali vinakaa chini ya mti, chini ya mti. Kwa sababu mti ndio kimbilio, ndio zawadi ya kwanza aliyotupa Mungu. Kwa hiyo bustani ya kwanza ambayo tunahitajika tufufuke ni kuhakikisha kila familia inatunza mazingira yake. Mama ukikosha vyombo, yale maji yanapomwagwa yamwagwe kwa utaratibu. Vyombo vikioshwa viwekwe katika chanja kwa utaratibu. Choo kikishatumika kisafishwe vizuri, kifunikwe, manzi wasiondoke. Sasa ndio mazingira yetu. Na nyumba ni nini? Nyumba ni choo. Kuna wengine wana vyoo vizuri, huhitaji kuwa na choo cha kizungu cha nini. Choo hata cha shimo kinasafishwa, kinawekwa majivu, kinawekwa dawa, panatunzwa kwa sababu ni sehemu ya kujihifadhi. Kwa hiyo somo la kwanza ni somo la mazingira, na watoto wetu tuwafundishe kutunza mazingira, tusikate miti. Kuna sehemu ukienda mpaka unaogopa, wamekata miti. Mikoa mingine imekatwa miti kabisa, na baada ya kukata miti sasa inabidi wahamie kwa watu wengine, na inakuwa fujo sasa, wafugaji na wakulima wanapigana. Kwa hiyo dhamana ya kutunza mazingira ndio ufufuko wenyewe. Tukitaka kuona dunia inafufuka, ni sisi kuamua kurudi katika ile bustani ya mwanzo. Wazungu wanatuonea wivu sana miti yetu, equatorial forests, wanaona kabisa jinsi ambavyo hewa ukaa inavyonyonywa na tunaweza sasa tukawa na balansi kubwa sana ya dunia. Misitu ya Kongo inasaidia sana, inasaidia sana dunia kwa sababu ya kuchuja hii hewa chafu. Kwa hiyo bustani ya kwanza ni mazingira yetu. Kila mmoja tunza mazingira yako. Tunza nini? Mazingira yako nyumbani, choo, tunza vizuri mazingira ya nje. Ikiwa zamu yako kufagia, fagia vizuri, kwa sababu ndio bustani ambayo Adam na Eva waliharibu. Bustani ya pili ni nini? Bustani ya pili ni familia. Mungu anaotesha miti katika familia, na mti wa kwanza anaotesha ni baba, anamwotesha mama. Abraham na Sara ni miti miwili muhimu sana, na Mungu akawaambia, nyinyi mtakuwa bustani kubwa sana, nitakupatia wewe Ibrahimu uzao mkubwa, lakini hii bustani haihitaji haraka. Haraka haraka haina baraka. Pole pole ndio mwendo. Ibrahimu akataka kufanya haraka. Sara alipoona Mungu anachelewa, akamwambia sasa mchukue Hajiri ukae naye akuzalie mtoto. Na kwa kweli akazaliwa Ishmaeli. Mungu akasema, mti naotaka kupanda sio huu, ninataka kupanda mti ambao ni zawadi kwako. Na akamzaa Isaka. Anamzaa Isaka, anafurahi sana. Anamzaa Isaka, inakuwa furaha katika familia. Kwa hiyo kuna baba Ibrahimu, mama Sara na mtoto nani? Isaka. Kwa bustani ya pili ni familia. Lakini bustani hii mbolea yake ni uaminifu, maji yake ni uaminifu, maji yake ni uaminifu na upendo kwa Mungu usiogawanyika. Somo la pili tumesikia Mungu amempa zawadi Ibrahimu ya mtoto, lakini mtoto huyo huyo anasema sasa nenda katika mlima Moria. Ibrahimu alikuwa anakaa Beersheba. Beersheba ni mji sasa Israeli, lakini wakati huo ulikuwa ni kitongoji kidogo alichokaa Ibrahimu, kama tunavyosoma kitabu cha Mwanzo ile sura 20 na 21, alichimba kisima chake akiwa na mfalme Abimelech wanagombana, na kisima cha Ibrahimu kiko mpaka leo hii. Kwa hiyo Mungu anamwambia sasa nenda Moria. Moria ni Jerusalem katika mlima Sayuni, kilomita kama 250. Anaenda kiguu na njia, na njiani Mungu anamwambia Ibrahimu, nataka Mkeo au unampenda Mungu? Nilipokuwa kisiwa cha Mafia, Mafia ni watu wachache wa Kristo, wengine Waislamu. Sasa tulipokuwa kule, ikaja familia moja, mke na mume, wafanyakazi pale halmashauri. Wamekuja wapya. Mama alikuwa ni mwalimu, halafu kijana yule alikuwa anafanya kazi halmashauri. Yule mama alipofika kanisani, mara moja wakamchagua kama mwenyekiti wa WATA parokia. Mimi nikasema sasa tunashukuru, tutakuwa na mawazo yanachanganyika, wa mjini, wa hapa, wa Mbwela hawa na wa Makonde na nani, tuchanganyike na huyu mama tutengeneze parokia. Sasa kikao cha kwanza yule mama hakuja. Nikamuuliza katekista, mbona nasikia WAWATA wana kikao na mwenyekiti hayupo? Akasema, Father, kuna shida kidogo. Shida gani? Akasema nitakwambia baadaye. Kwenda baadaye akaniambia, Father, mume wa huyu mama amekataa mwenzie asiwe mwenyekiti wa WAWATA. Tukamuuliza kuna sababu gani? Akasema kakataa tu. Kakataa, akasema mke wangu mimi hawezi kuwa mwenyekiti wa WAWATA. Sasa baadaye nikasema Mungu naye anataka bustani yake ipambwe na watu mbalimbali, sio? Kuna kina baba wana wivu, wivu hawataki wake zao waimbe kwaya, wake zao waisome masomo, wake zao wa viongozi kwenye jumuiya, hawataki. Basi tu baba ameamua. Ndicho ambacho Mungu alitaka kumjaribu Ibrahimu. Hivi Ibrahimu ananipenda mimi au anampenda mtoto wake? Na ndicho ambacho Mungu anaona kwetu. Wakati mwingine tunajipenda sisi, hatutaki kumtolea Mungu sadaka. Kwa Mungu anataka wakina dada waimbe, wavulana waimbe, nani afanye kazi ya parokia, afanye kazi ya jumuiya, ili bustani hii ya familia iweze kuimarika. Na Mungu alivyogundua Ibrahimu sio mchoyo, akasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Yehova Yire. Tunapomtolea Mungu yule mtoto wa familia yetu, yule mtoto wa anayetoka katika mtaa wetu, Mungu anatulipa mara nyingi sana. Mimi mwenyewe baba yangu alikataa nisiwe padri kwa sababu ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Alikataa kabisa, sema Beno, umeshamaliza kidato cha sita, umefaulu vizuri, nilifaulu vizuri sana. Sasa nenda chuo kikuu ili uweze kutunza familia. Nikamwambia baba, mimi nataka kwenda seminari. Tukaenda siku hiyo mpaka Geza Ulole, tuko na shamba letu, mimi na yeye. Akaniuliza, Beno, unataka kwenda kweli seminari? Nikamwambia mimi nataka kwenda. Akasema wewe pale utumishi tuna mwalimu Kambona alisoma Peramio. Tena akamwambia kasoma mpaka wamempa mkanda mweusi na miwani. Unajua zamani mafrateli napewa mkanda mweusi na miwani, bado kuwa shemasi wakamfukuza yule Kambona, mwalimu Kambona, mwalimu mwenzangu. Nikamwambia baba, acha mimi nikajaribu. Akaniambia neno moja, kama kweli mwanangu unataka kuwa padri usiniaibishe, nenda sasa kasome, kuna baraka zangu, ukienda huko ujue mimi nimekutuma kwa ajili ya kazi hiyo. Na kwa kweli nikaenda kusoma seminari. Kwa wakati mwingine Mungu tunapomtolea sadaka, anatufanya sisi tuwe zawadi kwa wengine. Na ndicho alichofanya Ibrahimu. Sasa mimi ni sadaka kwa watu wote, sio eh? Nimekuja hapa Makoka nahubiria, nahubiri Kibaha, nahubiri kila sehemu, nahubiri, nakuwa sasa sadaka kwa watu wote. Mama yangu yupo, wadogo zangu wapo, wanabarikiwa kwa sababu mimi nimetolewa sadaka. Kwa hiyo familia yoyote, bustani yako, usimnyime Mungu mtoto wa kujitoa kwa ajili ya Mungu. Waandaeni watoto kwa ajili ya kazi ya Mungu. Waandaeni hawa wanaokuja kutumikia misa, waandaeni wanaosoma masomo, wanaoimba kwaya, ili Mungu aone hii ni bustani iliyotajiri. Bustani imetajirika kwa sababu kila idara imekamilika, idara zote zipo. Tusimnyime Mungu ukamilifu wa idara hii kupitia nyinyi walei, na hasa katika bustani hii. Bustani ya tatu ni hii ambayo tumesikia katika somo la tatu, bustani ya watoto wa taifa la Mungu, bustani ambayo inatengenezwa kwa muda mrefu. Familia inatengenezwa kwa siku mbili tatu, lakini taifa la Mungu linachukua muda mrefu. Wana wa Israeli wanakuwa taifa na wanatengenezwa kwa miaka 40, na wa kwanza anayepandwa ni Musa.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3, Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa unapokanyaga ni patakatifu. Musa akavua viatu vyake, akasema, nimeyaona mateso ya watu wangu, nataka wewe sasa uwe mti wa kwanza. Nimekutoa katika mto. Neno Moshe, Moses au Musa, Moshe maana yake ni kutoa, kutoa Moshe. Musa alitolewa katika mto ambao alitupwa, mto wenye mamba, mto wenye kenge, wangeweza kumtafuna Musa, lakini Mungu akamtoa Moshe akamweka kwenye nyumba ya Farao. Na